Tutoe shukrani sana za dhati kwa Mheshimiwa Rais, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, kipenzi cha Watanzania, kwa jinsi ambavyo ameguswa katika msiba huu mkubwa. Pengine kwa gharama hizi tusingeweza kufika huku, tungeweza kusema hata tusikie Dar es Salaam, lakini kwa kupitia yeye, moyo wake, jinsi alivyo anaishi na Watanzania, amegharamia gharama mpaka kutufikishia hapa. Hatuna cha kumlipa isipokuwa tunamwombea Mwenyezi Mungu amuongezee maisha marefu. Lakini cha pili, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tutoe salamu, tushukuru sana kwa wewe. Ungeweza kumtuma pengine mkuu wa wilaya aje akuwakilishe, au ungeweza kumtuma hata dasi, kwa sababu hao watu wamekuja nao waje tuwakilishe. Kwa mapenzi mema na wakazi wa Tabora ukasema uje mwenyewe. Wamenituma niseme wanakushukuru sana na wanaishukuru sana serikali kwa moyo wao. Tulifuatilia hotuba ya waziri mkuu wakati alipokuwa akiaga miili ya marehemu, japo kwamba tulikuwa tunalia, lakini tulipata faraja kupitia hotuba hiyo. Kwa hiyo kwa niaba ya familia waliponituma, wanatoa shukrani sana za dhati na uwapelekee shukrani kwa Mheshimiwa Rais.
Kwa majina naitwa Mohamed Jumanne Omari, ni shemeji wa ndugu yetu marehemu Saidi bin Juma. Marehemu Saidi alizaliwa tarehe 10 mwezi wa pili mwaka 2000. Alihitimu elimu yake ya msingi mnamo mwaka 2016 na baada ya hapo alijiunga na elimu ya sekondari mwaka 2017 hadi 2020 ndipo alipohitimu elimu ya sekondari katika shule ya Bomba Mzinga iliyopo mkoani Tabora. Baada ya hapo marehemu aliitwa Dar es Salaam kwa dada yake mnamo mwaka 2021 kwa lengo la kuenda kumtafutia kazi, ndipo alipofanikiwa kupata kazi ya kuuza duka la nguo lililopo Kariakoo. Alihudumu katika kazi hiyo kwa kipindi cha miaka 3 hadi umauti unamkuta akiwa katika majukumu yake mnamo tarehe 16 mwezi wa 11 mwaka 2024 siku ya Jumamosi. Majira ya saa 3 asubuhi siku hiyo ya Jumamosi tarehe 16, kulingana na okay, samani, kulingana na umri wa marehemu Saidi kuwa ni kijana mdogo, hivyo hakubahatika kupata mke wala mtoto. Na hiyo ndiyo historia fupi ya ndugu yetu marehemu Saidi. Baada ya kupata taarifa ya tukio zima la kuporomoka kwa jengo la Kariakoo, tuliamua kufuatilia ikiwemo kupiga simu bila mafanikio, ila baadaye niliungana na bosi wake ambaye ndo mmiliki wa lile duka kwa kuanza kufuatilia mpaka majira ya saa 12 ndipo tulipopata taarifa kamili kwamba ndugu yetu hatunaye katika uso wa dunia. Ndipo tulipoamua kuanza kufuata taratibu za kiserikali, na hivyo ndivyo ilivyokuwa.
Jamani, ndugu zangu, Mheshimiwa Rais kiukweli amewapa pole sana wafiwa. Baba yangu Mheshimiwa Rais amekupa pole sana. Pamoja na mambo mengine yote, amesema hayo ni mambo ya kawaida. Mchukulie tu ni mambo ya kawaida, yamepita hayo, tugange yajayo, tuendelee na shughuli zetu za kawaida za kila siku. Tutahuzunika, lakini huzuni ishe, tuendelee na kujiandaa na msimu wa kilimo na mambo mengine ya kijamii. Lakini kubwa kuliko yote, mimi nilivyokuja hapa nilifikiri labda nitakuta watu 10, 20 hivi, lakini nimekuta umati mkubwa wa watu. Pamoja na kwamba huoni kama kuna nyumba nyingi, lakini ni wazi kwamba mna mshikamano hapa kijijini. Na muendelee hivyo hivyo ndugu zangu. Pamoja na mambo mengine, serikali imetusaidia, tunashukuru. Lakini na nyinyi nawashukuruni kwa umoja wenu. Ni wazi lazima msiba ungefanyika tu kwa namna yoyote ile. Ndio maana mpo hapa wengi, kwa maana kwamba upo ushirikiano wa kutosha katika kijiji hichi. Lakini Mheshimiwa mbunge wa jimbo hili ameniambia atakuja kutoa pole. Imekuwa ghafla sana, lakini atafika katika hapa katika mji huu na atakuja kukupa pole baba.
Ameniambia niwaambie ni kwa sababu ya udharura na uharaka uliokuwepo. Amekosa nafasi kabisa kufika hapa, lakini atafika. Baada ya kuyasema hayo, ndugu zangu, unionyeshe bwana Rambirambi natoa wapi. Baada ya kuyasema hayo, mimi niwatakie kila laheri. Bado tupo kazini ndugu zangu. Mtakapokuwa mnaenda kule Malaloni, nitawaomba kwa unyenyekevu mkubwa wazee wangu, tunaenda kufunga jambo kubwa pale Nzega. Kwa hiyo niwaombe muendelee, mtakapokuwa Malaloni mtuache tukaendelee na shughuli ile, wasije wakatuona na hivi bado vijana vijana sema wanalinga hawa. Nawashukuruni sana, Mungu awabariki sana.